Kwa kweli imetuathiri kwa sababu hatuuzi. Zamani tulikuwa tunauza, sasa hivi hatuuzi. Kwa hiyo hapa wanaweza kakaa mpaka saa 3 ndio wanaondoka. Sasa wakiondoka saa 3 ina maana sisi muda wetu wa kuuza umeisha, wateja wetu washaondoka.
Sasa mteja kama utamwambia ate gari kule, sio kwamba kutia gari kule itakuwa otherwise unamzungurusha. Kwa wateja wengine wanapotea, wanaondoka, biashara zinakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaomba msaada kutufikishia kwa muhusika ni.
Kimsingi ni kwamba tunataka kuondoa huu utaratibu wa kupaki magari barabarani, lakini hatumuondoe mtu kabla ya kutafuta alternative. Pale tumepata parking, ndio maana tumekwenda tumewambia sasa pakini hapa. Kwa hiyo tutakwenda mpaka mwisho kule, lakini bado tunaweka mazingira mazuri, pakini hapa, msipaki barabarani, ndipo sasa tutake action. Hatuta take action bila ya kupata pahala pa kupaki.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuko hapa maeneo ya Kiembe Samaki. Hapa maarufu sana panajulikana kama kwa Butros, pahala ambapo biashara mbalimbali wajasiriamali wamejumuika au wamekuwa wakifanya biashara zao pembeni mwa barabara hii ya kutokea mjini kuelekea airport katika uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume International Airport. Na maeneo haya wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika katika hizi wiki zilizopita kuhusiana na swala la no parking ambalo limewekwa, halijulikani limewekwa na nani, lakini asilimia kubwa inaonyesha kwamba maeneo haya haparuhusiwi kupakiwa chombo cha aina yoyote. Kwa hiyo wamekuwa wakilalamika kuhusiana na swala hilo ya kwamba imekuwa ikiwaathiri kukosa wateja ambao wamekuwa wakija hapa kupaki gari zao japo kwa sekunde chache, wachukue bidhaa na kisha waondoke. Kuna wateja ambao wanatoka mjini na kutoka sehemu zingine husimama maeneo haya japo kwa dakika moja au sekunde kadhaa ili waweze kuchukua bidhaa kama vile chipsi na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwa wafanyabiashara hawa. Nasi tumefika hapa kusikiliza malalamiko hayo, nao watueleze kwamba swala hili limewaathiri vipi na nini ambacho wamekiona na nini ambacho kinaendelea.
Na wateja wetu asilimia kubwa sana ni wanaosafiri. Utakuta wengine wana haraka, mtu kaja apite mara moja. Kwa tena kumwambia kwanza sijui aende sehemu akatafute parking, anakuwa tayari ameshachelewa. Kwa kweli hili swala limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Inatugharimu sana sio wafanya biashara kwamba ukimwambia mtu wa parking hakuna parking hapa, inakuwa sio kweli, inakuwa sio kweli kwa sababu mtu akimwambia no parking leo, kama umwambia no parking, kesho anakuwaje tena? Na kesho anakuwaje tena? Then mwisho wa siku, at the end of the day, anakuwa mtu kama mtu mteja wako kila siku, lakini anakuwa tena basi.
Hebu njoo hapo utembelee siku moja, au kiongozi hata makamu wa kwanza njoo utembelee. Kuna wengine ni walafi wanakuja hapa wakiwa chomoa chomoa, sijui hujalipia hivi. Ujue sasa hivi ndo wanawake tunaweza, Tunaomba jamani watizame juu kushoto na kulia, hapa parking ndo hamna na biashara inakufa, mavitu yanadoda. Ukipita hapa unakama Makezagalo njoo chukue bwana hapa jela kuku ili na mikate. Siache, hao ni wenzangu Butrus. Kwa hiyo jamani, Mheshimiwa Rais, makamu wa kwanza, hebu pita hapa. Wakina mama hawa hapa ndo wao wanachakarika, hatuwezi wengine kusema wafanye biashara chafu ya uchangudoa wakajiuze.
Tulipofikia sasa biashara inalala, vitu vinakuwa vinabaki, wale wateja wetu wakija wakisimama, no parking. Sasa no parking ni mtu anashtuka. Biashara kweli ipo nafanyika na watu wapo. Sasa no parking kuna nini? Sababu mtu ana haraka. Bana, mteja anajitetea dakika 5 dakika 2, naomba nichukue kitu kisha naondoka. Anambia hapana, usikae eneo hili kabisa. Kwa hatujajua kuna nini. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana tukabili katika ofisi yetu Bluetooth. Kwa kweli wiki 2 3 mwezi huu hakuna biashara, hata wafanyaji biashara matunda lakini nao bado wanapata tabu sana.
Hili zoezi kwa ujumla wake kwamba watu kama wamekatazwa kiasi fulani wasinunue biashara. Kwa hiyo sisi limetuathiri, vitu vinabaki, la mwanzo. La pili, hasara, kwa sababu sisi kila siku inabidi tutumie gharama kubwa katika kuendesha biashara, kitu ambacho hata mtu yoyote asingeweza. Kitu cha tatu, wateja wetu wenyewe wengine wagonjwa, mtu anakuja miguu mibovu, yupo kwenye gari unampelekea pale pale bidhaa. Kwa hiyo kiukweli wao wenyewe pia wamechanganyikiwa, wamezoea kuja hapa kupata huduma lakini hawazipati kwa sababu ya hii ni swala la no parking.
Wanavyotaka wao timu ile CCM uende ndani ukalipie, wakati wewe umekuja kununua dawa tu pharmacy, na usiku kuanzia saa 2 kazi hii inaanza, hatujui inakuisha saa ngapi. Kwa ufupi ni usumbufu.
Tumefika katika ofisi ya mstahiki meya wa Magharibi B Hamisi Hassan Haji atolee ufafanuzi juu ya no parking barabarani, ikiwa ni njia ya kuzuia magari yasisimame katika barabara inayotoka mjini kuelekea airport. Pia tufahamu kwa nini wameratibu zoezi hilo la no parking, na je, ni njia zote au ni eneo hilo tu la Kiembe Samaki?
Wafanya biashara walikuja jana ofisini kwangu humu, tumekuwa tumekaa tumelizungumzia hilo. Tumeconsider watu wanaoshusha watu hospitali, watu ambao wanashusha mizigo kwa dakika 2, dakika 3, tumewaambia watu wetu. Kwa watu ambao wanakaa dakika 1, dakika 2 kwa kushusha, no problem. Lakini mtu akianza kukaa kuanzia dakika 5 inabidi akafate ile parking ambayo sisi tumeitengeneza pale. Hilo tumeshalitatua na wafanya biashara jana wamekuja hapa na tumewambia kwamba watakayemshusha mtu ataruhusiwa kushusha kama zilivyo daladala zinashusha pale. Lakini parking tumewatengea sehemu maalum ili wa parking, na sio mbali, ni kitendo cha kuparking. Mtu akaja akapata huduma, akala urojo, akala chipsi, gari yake iko comfortable, haichunwi, hasababishi ajali. Serikali inapotoa utaratibu, manake by the way, jambo la kwanza manispaa yao inapata revenue, lakini revenue kuna jambo la muhimu sana pale la usalama wa magari yao na watu wao. Hilo ndio waliangalie sana. Na utaratibu ukiangalia kwamba ile ni njia ya airport, ndio jicho la Zanzibar. Manake ukitaka kuzungumzia Zanzibar, barabara ile itakayo iwe safi anytime, isiwe na vurugu barabarani, iwe imetulia, kwa sababu saa nyingine ndo mlango mkuu wa kwenda airport ule. Mtu anatoka Nungwi huko, inawezekana kachelewa na wageni wake kwa njia moja ama nyingine, anawahi pale, anaweza kusababisha ajali tukiendelea kuacha mazingira yale pale. Ndio tukaja na mpango huo, tukatengeza parking ili watu wakae pahala. Na nitoe wito kwamba unajua kitu chochote unachokianzisha kinakuwa kigumu, na haifiki hata dakika 2 kuingia CCM leo ukapaki gari comfortable kabisa, ukaenda ukapata huduma, ukachukua bidhaa zako, ukaenda zako. Haikosti hata dakika 2. Lakini nadhani yale mazoea ambayo tulikuwa nayo kwamba mtu tangu alipozaliwa anataka kile kitu kiende vile vile tangu amezaliwa mpaka anakufa, maisha yaende vile vile. Sasa ifike pahala kama tunahitaji maendeleo ya kweli, maana na sisi wenyewe sasa tukubali kubadilika. Tusipobadilika manake tutashindwa kupata maendeleo ya kweli kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 kaikusudia, tutashindwa.